Lakini vile vile kuna madeni ambayo yanataalaki katika dhima, yanahusiana na dhima la marehemu. Kwa mfano, kama marehemu hajahiji, marehemu ameacha mali nyingi, lakini na yeye naye hakwenda kuhiji. Kwa kuwa hakwenda kuhiji, basi ile mali yake itumike katika hija kabla haijarithiwa. Aangaliwe mtu ambaye ashawahi kwenda hija. Maanake hija huwezi kumuhijia mtu wewe mwenyewe huja kwenda hija. Umefahamu? Na mtu mmoja wakati wa Mtume alikwenda hija, alafu alipofika hija akawa anasikiwa kila kitendo anachokisema asema anshuburuma, anshuburuma. Shuburuma ni nani? Akaulizwa, wewe bwana, mbona unasema shuburuma hapa katika mambo ya hija? Asema yeye namuhijia huyo mtu anaitwa Shuburuma. Ah, unamuhijia Shuburuma wewe? Wewe mwenyewe ushahiji? Ah, sijahiji. Akamba hiji wewe kwanza, alafu ndio umuhijie Shuburuma. Huwezi ukamuhijia Shuburuma wewe mwenyewe hujahiji. Kwa hiyo hiji kwanza ndio umuhijie Shuburuma. Hadithi maarufu katika Uislamu, Waislamu wengi wanaijua hiyo ya kuhiji kumuhijia Shuburuma. Kwa hiyo hakuna kumuhijia Shuburuma wakati wewe mwenyewe hujahiji. Kwa hiyo atafutwe mtu ambaye ashawahi kuhiji, apewe ile mali ende hija, itakayobaki sasa kama mambo yote yamemalizika, ndio hapo watu wataingia. Lakini la nne, kuna ile wasia. Kama huyo marehemu amekufa akasema, katika mali yangu kujengwe madarasa, au katika mali yangu ujengwe msikiti, au katika mali yangu kuchimbwe kisima, au katika mali yangu washughulikiwe mayatima. Sasa tutaangalia ni kiasi gani alichokitaka kifanyiwe jambo lake. Kikiwa ni thuluthi ya mali yake, wasia utapitishwa. Lakini ikiwa kile jambo analolitaka limezidi thuluthi, basi pale wataitwa wale mawarithi, waambiwe mzee wenu hapa alitaka ajengewe msikiti, lakini kutokana na hii mali tukimjengea msikiti itazidi thuluthi ya mali. Je, mnasemaje? Wakijuzisha mawarithi wakisema a, sisi tunataka kheri ya baba yetu, basi ujengwe huo msikiti, hata kama itakuwa imeongezeka hiyo wasia wake umeongezeka kwa thuluthi, basi mjengeeni hiyo, lakini ala ijazati alwaratha, juu ya kujuzishwa wale mawarithi wajuzishe. Kama hawatajuzisha mawarithi, basi hilo halitakubalika. Kwa hiyo wasia ni kitu kikubwa, na kila Muislamu anatakiwa kama ameacha mali basi ajaribu kufanya wasia, kwa sababu wasia ni kitu ambacho kitamfaa yule mwenye kuichuma mali yake. Kuna watu wanachuma mali yao nyingi, alafu anakufa hausii chochote cha kufanyiwa, mali inachukuliwa na mawarithi, yeye mwenyewe anakwenda pata tabu katika kabri, anakwenda pata tabu siku ya Kiyama, hajaagiza chochote afanyiwe. Kwa hiyo inatakiwa kila aliyeacha mali amepewa nafasi ya thuluthi ya mali afanyie jambo la kheri. Kwa hiyo kabla ya watoto hawajairithi ile mali, ajiangalie yeye mwenyewe amejifanyia jambo gani. Sio wewe unakwenda kwa Mwenyezi Mungu mali unawaachia watoto, pengine wala hawatafanya mambo ya kheri. Katika watoto wako watatokea wahuni, watatokea wengine ni walevi, watatokea watu wataichafua mali ile, wataitumia sivyo, na dhambi pia wewe pengine utaletewa huko uliko kwa watakavyoitumia ile mali. Kwa hiyo ndio maana imewekwa wasia. Wasia ni kitu kitakachomfaa mtu aliyochuma mali yake. We mali yako lazima ikufae, sio kwamba unawachumia watoto tu waje wapumzike. Ndivyo mtu yoyote anapenda sana watoto wake wawe na hali nyepesi, wawe na mambo mazuri, yani anajilipua yeye, ako radhi kujitia kibiriti awake, lakini ile nuru ile ya kile kibiriti baada ya kujichoma yeye, basi muangazie mtoto wake. Watu wengi wanataka hivyo, lakini sasa je, utaratibu ukoje? Utaratibu ukiacha mali, thuluthi ya mali yako usia msikiti, usia madarasa, usia nyumba ya wakfu. Hivi ndio vitu ambavyo ni muhimu kwa yule mtu ambaye kwamba ameacha mali. Lakini mwisho ndiyo kurithi. Kurithi ni sehemu ya tano. Mali ikiachwa, jambo la mwisho ni kurithi. Lakini kurithi nako kuna sampuli nyingi za kurithi. Takriban kuna sampuli nne.
Kuna namna nne za kurithi. Kuna namna za kurithi nne. Kuna kurithi kwa mafungu, yaani wale wanaorithi wako wanaorithi kwa mafungu, lakini kuna watu wengine wanarithi kwa uaswaba, hawana mafungu, hawana mafungu, wanarithi kwa nini? Kwa uaswaba, kwamba wao wanangoja wenye mafungu, wakishachukua mafungu yao kitakachobaki wanachukua wao, hao wanaitwa wanarithi kwa uaswaba. Lakini vile vile kuna kurithi kwa raddi, kuna irthun birraddi, kwamba mtu atarithi kisha mali itabaki, alafu ile iliyobaki itarudishwa tena kwa wale wale ambao kwamba wanarithi. Lakini pia kuna rithi kwa arrahim, wenye udugu, dhawil arham. Kuna watu wanaitwa dhawil arham. Kama watu wote wanaorithi hawako, wamekufa wote. Sasa kuna wamebakia mashangazi, wamebakia wajomba, wamebakia mama wadogo, hao wataja hawamo kwenye mirathi yao, hao hawamo. Mjomba hayumo, mama mdogo hayumo, shangazi hayumo. Lakini sasa hao waliokuwemo wote wakiwa wamefariki wote hawako, hawa nao watabidi wakae nafasi za wale ambao hawapo. Kwa hiyo hii inaitwa kurithi kwa dhawil arhami, nayo ni fani nzima ya mirathi, ni mlango mzima na ni fani yake inaitwa fani ya dhawil arham. Kwa hiyo kurithi kuna nguzo zake. Hakuna kitu kitakachoweza kuthibiti vizuri kikawa madhubuti hakina nguzo. Hata nyumba kama itakosa nguzo, nyumba itakuwa mtihani. Siku mbili tatu nyumba hiyo tayari ishaharibika, inaanguka. Lakini mirathi nayo ina nguzo. Sasa wewe utakaa utashangaa, haya nguzo hiyo itakitwaje ya mirathi? Mirathi nayo pia ina nguzo. Haiwezekani ikakamilika mirathi bila nguzo. Miongoni mwa nguzo za mirathi ni tatu. Nguzo ya kwanza ni yule warithun, mwenye kurithi. Mtu anayerithi ni nguzo. Lakini vile vile mauruthun, yule anayerithiwa. Mwenye kurithi ni nguzo, lakini anayerithiwa na vile vile ni nguzo. Lakini pia kuna haku mauruth, ile haki yenye kurithiwa. Kwa kuna vitu vitatu hapo. Haki yenye kurithiwa ni ile mali, na mwenye kurithi apatikane, na anayerithiwa apatikane. Vitu hivi vikikosekana, kurithi hakuna. Na ni lazima ule mwenye kurithi awe yuko hai na yule aliyerithiwa awe amekufa. Lakini kama mtu anayemrithi ameshatangulia kufa yeye, yule anayerithi ametangulia kufa kuliko anayerithiwa, yule hatapata, kwa sababu anakuwa ametangulia yeye. Inatakiwa yule anayerithi awe yuko hai na yule aliyerithiwa ndio awe amefanyaje? Amefariki. Tumeelewana vizuri eh? Yule anayerithiwa awe amefariki na yule anayerithi awe yuko hai, alafu na mali yenye kurithiwa iwepo. Hapo ndiyo patapatikana nani kurithi. Sasa kuna masharti ya kurithi. Kurithi kuna masharti yake, sio kwamba watu wanarithi tu. Ndio hayo niliyoeleza. Kuhakikika, yani kufa kwa yule mwenye kurithiwa awe amekufa, lakini uhai wa mwenye kurithi uwepo. Lakini pia yule anayerithi ajue jihatul irthi. Hapa tutakoma katika darsa yetu ya leo. Mwenyezi Mungu aiwafikiwe na Mwenyezi Mungu awape nguvu Albahri Media. Mungu, vijana hawa wanafanya kazi kubwa katika kueneza Uislamu. Kwa hiyo matajiri wa Kiislamu waje hapa katika jengo la zamani la Radio Kheri hapa, waje waonane na hawa vijana, watoe mchango wao mkubwa. Wana mambo makubwa wanayoyakusudia, basi wafikie malengo yao.
Kwa hiyo wajitokeze watu wenye uwezo kutoka sehemu mbalimbali ili tufaidike Waislamu na Albahru Media. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.